Hivyo nawaambie ndugu zangu vijana, ukiona majimbo yote yanaendelea katika nchi hii, vijana ndio mliamka mkapambana mkapiga kelele na kusema tunaenda kuwachagua vijana wenzetu waende katika jimbo hili. Ndugu zangu vijana, wakina mama, dada zangu, ukiona jimbo lolote lina maendeleo, walikataa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wao wanasema tawi lao kubwa liko Songea. Ndio maana hata mbunge wenu aliyopita mara nyingi alikuwa anapita bila kupingwa, ndivyo sivyo? Kwa sababu gani? Aliamini kwamba yeye akishapita ataenda kukisimamia Chama cha Mapinduzi, sio wananchi waliokuwa katika jimbo lake. Kwa kweli limetuumiza. Na mimi binafsi, kwa sababu tumemleta kijana Yusuf Lai, ni mzaliwa wa jimbo hili. Mimi wakati niko Dar es Salaam, mimi ni mzaliwa wa Ifakara. Mbunge wangu mimi hajawahi kutokana na Chama cha Mapinduzi, alitoka mpinzani. Lakini barabara nzuri, maji tunapata vizuri, miundo mbinu mizuri. Leo mbunge wangu kidogo nitakusema, huku ni kwenu, mwenyekiti wangu wa vijana taifa. Lakini zaidi ya miaka 61 mbunge wangu, kwenu unatutia aibu, kwenu unatutia aibu. Mimi nilitamani wakati niko Dar es Salaam, yule mbunge aliyopita alikuwa ni mbingwa kupiga vigeregere, mama yetu, hatumsemi vibaya. Waziri miaka 25, niliamini jimboni kwake kutafananishwa na majimbo labda ya Arusha, Mbeya kule kwa kina Sugu, pale Mikumi kwetu kwa Profesa Jay, pale alipotokea pale Kilombero, kwa sababu sisi kote kule hatujawahi kutawaliwa na Chama cha Mapinduzi, lakini majimbo yetu ni mazuri, umeme, maji. Lakini miaka 25 wa waziri, leo hii madaraja ya tabu, maji shida, sijui huku mabomba yapo eh? Maji yanatoka kama maziwa. Sawa, hongereni. Sasa mimi ninaamini kiwango cha lami cha barabara kilitakiwa kitoke mjini kifike huku, ili kuwarahisishia wafanyabiashara wakubwa wa kimataifa waje kutoa mazao yetu. Lakini haya mimi sitaki kuongelea sana, mbunge mwenyewe kwa sababu ni mzaliwa wa kwenu. Mbunge atasimama, atazungumza na nyinyi, mtaelewana, ni mtu huku kuwasongea basi. Lakini labda niwaambie, kwa dalili ya Mtanzania anaoishi kiuhalali, ndugu zetu CCM wametukosea, kiuhalali wametukosea. Leo hii hata mimi na gari zangu, sababu mimi nina lori tatu. Leo unaponiambia nitoke kule lori zangu nije kununua mahindi kwa barabara hii, kwa kweli ni mtihani. Lakini mbona wanatuambia barabara zote za lami zipo? Waziri aliyekuwepo huko ambaye ni mbunge wenu sasa hivi ni hayati marehemu, alituambia kwamba nyinyi hamhitaji barabara, hamhitaji elimu safi, kila kitu wao wamefanya. Sio, umenielewa? Sasa sisi kama chama, sisi kazi yetu tumemaliza, na nyinyi ni wadau wakubwa wakulima. Chama chenu hiki hapa cha wakulima, atakuja Mheshimiwa Ndonge, atakuja kutoa elimu kubwa sana, Saidi Ndonge, kuhusu chama chetu. Mimi nawaomba sana vijana wangu, ukinidharau mimi leo kama kiongozi, nimekuja kwenu kuwaambia na kutoa elimu inayohusu mambo ya wakulima, kwa kweli mmejidharau hata nyinyi. Sisi wakulima tumetengwa, tunadhalilika, mbolea bei ghali, watu wanatukopa mahindi yetu, mageti mengi humu, una gunia 10 mpaka unafika mjini una gunia 7, watu wananyamaza. Serikali imekuwa kiziwi, haisikii malalamiko yenu. Sisi leo tunasema tutawatetea.
Je, na nyinyi mko tayari sisi tuwatetee na tuseme? Leo tunaongea hii inaenda live, vyombo vya habari wanatoa kwenye mitandao, wanatoa kwenye taarifa ya habari. Kwa sababu gani? Wanapotoa ndipo ni barabara zitajengwa. Tunaposema haya mambo yanaenda. Leo tuna mambo mengi sana katika taifa hili. Elimu ni duni. Wao hawezi kule mtoto wa bosi hawezi akasoma huku. Wao watoto zao wanawapeleka huku, watoto zetu si ndio wanaosoma huku wanaumia. Leo bora mtoto mpeleke private shule ya kulipia kuliko shule za serikali. Gharama shule za serikali na shule za kulipia ni moja. Sasa bora umpeleke private au umpeleke za serikali? Haya ni mambo ukiangalia, haya bora ya gari, kilimo chenyewe kigumu, umlipie mtoto. Shati ya mwanafunzi sasa hivi bora ya mkubwa bei rahisi, ya mwanafunzi bei ghali. Jamaa, si unanielewa? Kiatu cha wewe bei rahisi, cha mwanafunzi bei ghali. Begi bei ghali, cha mwanafunzi hivyo. Kwa hiyo kwa kusema haya, mimi nilikuwa natoa utangulizi, nimefungua mkutano rasmi. Mheshimiwa Ndonge, karibu sana, njoo wazungumze na hawa.